Akifungua maonyesho ya kwanza ya wiki ya elimu nchini mkoani Dodoma, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema kuwa bado serikali inakabiliana na changamoto mbalimbali za ukuzaji wa kiwango cha elimu hasa katika shule za msingi na sekondari, ambapo amesema serikali inahitaji kuongeza uwekezaji katika elimu ili kukuza kiwango cha elimu nchini.
Shule za kata zimekuwa na ufaulu mdogo kuliko shule za wamiliki wengine kwa masomo yote muhimu katika mwaka 2015. Nimeamua kuyasema haya kuhusu viwango vya ufaulu kwa alama na masomo ili shule zijitambue na kuelewa changamoto kubwa iliyo mbele yetu, lakini pia kuiwezesha serikali kujipanga vizuri zaidi katika miaka ijayo ili kusaidia shule hizi kufanya vizuri zaidi.
Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, anayeshughulikia elimu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema wizara yake imeanzisha rasmi wiki ya elimu itakayoadhimishwa kila mwaka kuanzia ngazi ya taifa hadi halmashauri, ikiwa ni sehemu ya kuamsha ari ya elimu kwa walimu, wanafunzi na wadau wa elimu ili kukuza kiwango cha elimu nchini.
Naomba kurudia tena kutoa maelekezo kwa mikoa yote na halmashauri zote nchini kufanya maadhimisho haya kama ambavyo nimeelekeza hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile maadhimisho haya ni endelevu na kwa mwaka 2015 mwakani tutayaadhimisha kupitia mitihani tutakayofanya mwaka huu, tunatarajia kuadhimisha wiki ya elimu nchini. Hivyo wananchi na wadau wote, anzeni kushiriki katika maandalizi yake kwa pamoja na wafadhili mbalimbali, mjitokeze.
Zungumza katika ufunguzi wa wiki hiyo, baadhi ya washiriki ambao ni wadau wa elimu wamesema serikali iweke utaratibu wa kuwa na masomo ya ufundi na ujasiriamali katika shule za msingi na sekondari ili kuwapa fursa ya kujiajiri wanafunzi wanaoshindwa kufanya vizuri katika mitihani ya kuhitimu elimu kwenye ngazi hiyo.
Wanapewa training za ushonaji, ufundi cherehani, upishi, wanapewa training pia za kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vipo katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo watoto hao wakitoka katika hayo mazingira wanao uwezo wa kufanya biashara, wanao uwezo wa kufanya vitu vyovyote ambavyo vipo katika jamii yetu.
Matokeo makubwa yanalenga kabisa kuleta tija, kuhakikisha vijana wote wanaotoka wanapata ushindani na vijana wengine wa nchi zingine. Sote tunafahamu sasa hivi tumeungana East Africa, tuna nchi tano: kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna Uganda, kuna Kenya, kuna sisi hapa. Sasa ili vijana wetu waweze kufanya kazi, waajiriwe popote pale, BRN au matokeo makubwa sasa VETA tubadilishe mitaala.
Kilele cha maadhimisho hayo kinatarajiwa kufanyika Mei 10 mwaka huu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ambaye atatoa tuzo mbalimbali kwa wanafunzi, walimu na shule zilizofanya vizuri katika mitihani ya kuhitimu darasa la 7 na kidato cha 4 kwa mwaka 2013. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.